Gardner alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na ucheshi na aina hasa utangazaji wake katika kipindi cha Jahazi, na hadi umauti unamkuta mtangazaji huyu alikuwa amelazwa kama ambavyo taarifa tumeipata sote kwa pamoja. Lakini katika mahojiano yake na kipindi cha XXL yaliyofanyika mwanzoni mwezi huu, Gardner alisema alianza kujisikia vibaya wiki chache zilizopita na baadaye akapelekwa hospitali ambapo aligundulika kuwa na tatizo ambalo lilipaswa kulazwa. Na Machi 17 mwaka huu, binti yake msanii wa Bongo Flava Malkia Karen alitupia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na baba yake marehemu ambaye sasa amelala. Na Gardner pamoja na mtoto wake ambaye ni mjukuu wake wakiwa katika moja ya hoteli akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 50. Baada ya watu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali, wanasiasa pamoja na wasanii, muda mfupi baada ya taarifa hiyo katika ukurasa zao waliweka picha mtangazaji huyu akiwa kazini enzi za uhai wake kama sehemu ya kuomboleza kifo chake. Hii inamaanisha alikaa vizuri na watu wengi, na ndio maana wengi tumeguswa na mioyo yetu inasononeka. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha Gardner G. Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umeumaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa pia. Pole, lakini poleni sana pia wanafamilia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Malkia Karen, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kubwa cha mpendwa wetu. Tumwombee hii ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nand ameandika, da kaka yangu pumzika kwa amani. Wewe ni moja ya mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako upo moyoni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani kaka. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao wamepata muda wa kutweet mambo ya msingi. Ndamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu akupumzishe kwa amani kaka, pumzika kwa amani kaka yangu, kazi ya Mungu haina makosa. Nihitimishe tu kwa kusema msiba huu ni msiba wetu sote, na sisi kama viongozi wa serikali tunaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu, na katika nyakati zote, ndugu zangu, watu wa habari, wasanii na watu wengine ambao mko hapa, naomba sana msanii mwenzetu, mtangazaji anapopata tatizo lolote katika enzi za uhai wake, tupeane japo hata taarifa ili angalau tushiriki katika kuokoa maisha yake. Wakati fulani tunakutana tuko wengi katika misiba kama hii, lakini tunapokutana rai tungepata nafasi ya kukutana mwenzetu huyu anapoumwa akiwa pale kwenye hospitali, tukachanga michango yetu hapo, tukashiriki kuokoa maisha yake, ingeweza kuwa na tija kubwa sana. Uwingi huu wa watu right angeuona kwa macho yake, inawezekana kabisa kwamba angemshukuru Mungu wa mbinguni aliyemzaa na kumleta duniani, pengine kuliko leo alipofumba macho na leo tukawa tunayaongea mambo mengi, yeye akiwa amenyamaza, akiwa yupo tena nasi katika ulimwengu huu sisi tuliopo.
Poleni sana Clouds kwa msiba huu mkubwa. Mimi ni kati ya watangazaji ambao sauti zetu zilisababisha tukapoteza confidence, lakini kutokana na utangazaji wa Gardner na sauti yake nzito, na hii nzito eti, basi tukapata confidence. Lakini nilichotaka kusema, Gardner katika kazi hii ya utangazaji aliweka vitu vingi sana.
Pamoja na vyote vilivyotajwa, lakini zaidi aliweka ubunifu. Gardner ni kizazi cha watangazaji cha sisi. Yaani ukiondoa wale wa zamani wa miaka ya 90, 80 ngapi, sisi wa karibia 2000 na baada ya 2000 ndio kizazi chetu pamoja na Gardner. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Gardner alifanya kazi kubwa ya kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Tunashukuru sana kwa mchango wake na maisha yake. Lakini kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gardner amefanya kazi kubwa sana ya kupromoti sanaa. Tunamshukuru sana kwa mchango wake, tunashukuru sana kwa maisha yake. Lakini zaidi ni kwa haya ambayo wengi wameyasema na si vibaya kuyarudia, kwamba tunapoishi duniani basi tuwe baraka kwa wengine. Gardner alikuwa baraka kwa wengine. Kuna msanii mmoja wa Kenya, msanii wa Injili, anaitwa Barton King. Alikuwa anaimba, sijui kama sauti yangu ni nzuri, naomba niwe baraka kwa wengine. DJ, kama ukiweza kupiga huo wimbo tutakuwa tumemtendea haki sana Gardner. Maisha yake yote yamekuwa baraka kwa wengine, na ndio maana kila mmoja akija hapa anasema shukrani zake na baraka zake. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi, japo sikujiandaa sasa. Sasa tukitoka hapa sasa na wewe uje nikufundishe kuwa na sauti nzito kama mimi na Gardner.
Nawasalimu kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa msemaji wa serikali yupo na atakuja kutoa neno la serikali, sikujua kama nitapata nafasi ya dhahabu ya kusema neno, ila kwa bahati nzuri jana nikiwa kwenye msiba pale niliandika mashairi kwenye simu yangu kuhusiana na Gardner. Kwa hiyo kama bahati nimepata bahati nitayasoma. Niliandika: ulikuwa jibu kwenye maswali yetu, njia kwenye safari yetu, mwalimu kwenye shule yetu ya burudani, ja alikupa kazi kuibeba tasnia kwenye jahazi, mkali wa kuzibrandi single, mkali uliofanya watu wakapenda kuzisikiliza jingo. Katika ulimwengu wa kuiga ulifanikiwa kuigwa, jenerali la sauti, saluti zinapigwa. Somo la standard umetufunza vizuri, hata ikiwa kwenye majonzi bado flow ni viburi. Wewe ndio maana halisi ya sanaa, ni upekee. Kwenye mstari huu wa mwisho namwomba Mwenyezi Mungu akupokee.
Zungumza kwa niaba ya bunge ama kwa niaba ya msanii ambaye Gardner G Habash amekuwa na mchango mkubwa, lakini naomba nitoe salamu za wabunge wote wangetamani kuwa hapa, lakini leo wana kazi. Na mimi kama msanii ambaye Gardner G Habash ana mchango wake kwangu katika maisha yangu, na dadangu JD pale anafahamu, kwa sababu Gardner alikuwa ndo mtu ambaye aliweza kuwaweka pamoja TikTok Connection pamoja na Muli B ambaye aliagizwa na Ruge Mutahaba kwa ajili ya kusimamia kazi zangu za muziki. Kwa hiyo niliwiwa, nimeumia na tuna majonzi sana sana wasanii wote, lakini pamoja na bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akulaze pema kaka yetu, ndugu yetu, baba yetu Gardner G Habash, akulaze pema peponi. Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.